Once again.
Naifungua dunia utoka uamini kuna mwamba alikuwa ametoka spidi vibaya mno, alikuwa mchaka mchaka na mshikaji alikuwa akigonga mlango kwa nguvu kinoma noma, na kuna bidada alimfungulia. Uko wapi wewe malaya? Huyu malaya yuko wapi? Ghafla kuna bidada katimba hapa. Nini ambacho kinaendelea? Ni nani ambaye analeta fujo hapa? Namtaka babangu. Babangu yuko wapi? Lakini jamani, kwani shida iko wapi? Kwa nini haongei kistaarabu? Nimekuambia hivi, namtaka babangu yuko wapi? Jamani, bibi wangu kiukweli mimi aishafariki. Bibi wangu amefariki kivipi? Inawezekanaje? Bibi wako yupi? Yaani babangu namuita mtoto wako? Jamani, yule ni bibi wangu. Kwangu ni kama mahabuba. Nikisema bibi wangu namaanisha ni mpenzi wangu, na kikweli amefariki. Kivipi? Inawezekanaje? Inawezekanaje babangu anafariki mpaka anazikwa mimi sipati taarifa yoyote? Tulishindwa kupatia taarifa kwa sababu ulikuwa unasoma. Kwa nini nifanye hivyo? Kwani nilikuwa nakosea, si ndio? Yeye unamaanisha kwamba nilikuwa nakosea? Ndio. Unachokimaanisha ni kwamba mimi nilikuwa nakosea kuweza kukufichia siri mradi uweze kusoma. Wewe kama nani? Unaongeaje hivi na mwanaume wangu? Unaanzaje kumfokea mwanaume wangu? Unamfokea wewe kama nani? He, na unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Unaingiliaje mazungumzo ya mama pamoja na mtoto wake? Hebu ishia hapo hapo. Nakujua vizuri. Alishaniambia kila kitu kwamba wewe ni kamchepuko tu kababake ambako hakana thamani yoyote. Na mimi naitwa Balista, ndo mpenzi wake, na William ni mwanamke ambaye anampenda kuliko chochote kile. Na nyinyi wawili hapa ndani hamna thamani yoyote na mtatoka. Kitu hichi mwanamke siwezi. Utoka uamini ni kwamba kilichotokea hapa ni vurugu. Huyu mshikaji bana, huyu mwanamke alikuwaga ni mke wa babake, lakini babake na mshikaji alishapoteza maisha, lakini alizikwa bila hata mshikaji kuweza kupata taarifa. Na wakati yuko kwenye ndege anarudi zake kutoka Marekani kuingia Nigeria, ndo alipewa taarifa kwamba babake alipoteza maisha. Hutoka uamini ni kwamba mshikaji alikasirika vibaya mno, alimaindi kinoma, yani babake kapoteza maisha mpaka amezikwa, hajapewa taarifa yoyote. Mshikaji alikuwa amekasirika vibaya mno. Kiukweli bebi, shika hii sigara uweze kupoza koo, vuta bangi kidogo uweze kupoza machungu, kwa sababu najua hauko sawa. Ni jambo ambalo haliwezekani, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ukumbuke ni babangu amepoteza maisha. He, koo unanifokea si ndio? Yaani kisa eti sijui babako amekufa unanifokea mimi si ndio? Okay, hakuna shida, wewe usitaki kuvuta, ngoja mimi nivute zangu hapa. Niweze kupunguza stress. Basi yake bidada kaka anavuta zake ganja pale. Nikavuta bangi bana, licha ya kwamba ni kazuri lakini nikavuta bangi. Basi baada ya dakika kadhaa mshikaji akawa amepunguza koti pale na akawa anajiweka sawa, kwa sababu mshikaji hakuwa sawa kabisa. Lakini muda si mrefu dada wa kazi akawa ametimba na mabegi ambayo mshikaji alikuwa ametoka nayo huko nchini Marekani, basi akaleta mpaka ndani na akawa anamwambia, mkuu, samahani, madam kaniagiza kaniambia nikuambie kwamba chakula kipo tayari. Kelele bana, kwani kuna mtu amekuagiza chochote? Nimekuambia nataka kula, nimekuambia nataka kula. Hutoka uamini kwamba mshikaji alikuwa ni mkali kinoma noma. Muda si mrefu ile bijishanga za katimba. Nini ambacho kinaendelea hapa? Nini shida? We mtoto, una matatizo gani tena? Kwa nini unamfokea mfanyakazi wangu? Kama shida ni babako, nimeshakwambia kabisa kwamba amepoteza maisha, na huyo binti anajua kila kitu chanzo cha kifo cha babako. Maana unaweza ukawa unanihisi vibaya. Mimi najua wewe ndo umemuua babangu. Wewe ndo umemuua jamani. Mbona kila kitu kiko wazi? Mimi siwezi kumuua bibi wangu, nilikuwa nampenda kweli. Binti, mwelezee kila kitu huyu aweze kujua ni situation gani ambayo ilitokea mpaka babake akaweza kupoteza maisha. Mwambie tu, mwambie. Basi yule binti ndo akaanza kumwelekeza mshikaji kitu ambacho kiliweza kutokea. Ni kwamba babake na mshikaji alikuwa na maradhi ambayo alikuwa yakimsumbua kweli, lakini waliweza kumpambania na kuweza kumpigania, lakini ndo hivyo mdingi, haikuwezekana. Alipoteza maisha. Tumejaribu kupambania lakini haikuwezekana. Si kwamba mimi ni mjinga, nilikuwa simpendi mwanaume wangu, nilikuwa nampenda kweli, lakini ndo hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Hatuwezi kupinga wala hatuwezi kukataa. Inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata mimi nilikuwa nampenda kweli mwanaume wangu, lakini ya maneno yalikuwa akimkela kweli mshikaji. Tafadhali naombeni muende, mniache peke yangu niweze kupumzika. Ndiyo, mwacheni mahabuba wangu abaki peke yake, abaki na mimi tu hapa, tubaki tunanjunjana. Nendeni jamani, si amesema mwende, mbona mnabaki mnashangaa shangaa tena hapa? Basi mdogo mdogo wakawa wanajichenga pale. Ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Balista, na mdogo mdogo alikuwa akikagua kagua vinywaji vya kwenye hii nyumba, akawa anakagua waini za thamani ambazo zilikuwa kwenye hili jumba. Jamani, hii hapa ndo kitu napenda. Basi kabidada kakaichukua na kalikuwa na furaha kubwa kinoma noma. Basi kakaiweka mezani pale na kakachukua limoti, alafu then akawa anaweka mziki mzuri ambao amewimba msanii mkali ambaye anakwenda kwa jina la Kamba the Doni. Basi kabidada akawa anacheza pale mziki huku akiwa happy kinoma noma.
Lakini huyu mshikaji ni huzuni, amemmisi babake. Yaani mshikaji yupo kwenye huzuni, lakini mchumba wake ni anaenjoy, ananyonya maisha, anakula ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anakwenda kwa jina la Kamba the Don. Na mshikaji alitimba akiwa na hasira vibaya mno. Nini ambacho nakifanya? Yaani mwenzako niko kwenye maombolezo, lakini mwisho wa siku wewe unanyonya maisha, unakula mziki tu, si ndio? Kwani shida iko wapi? Shida ipo, unachokifanya unakosea bana. Inatakiwa wewe ndio uwe mfariji wangu kwenye maisha yangu. Kwa kipi? Mbona mwanaume mlegevu mlegevu? Yaani kisa tu babako amepoteza maisha ndio umekuwa laini hivyo. Inabidi uwe mgumu. Wangapi wamefiwa? Kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kufiwa bana? Ah, unazingua bana. Hata kama sawa tufanye ndio umefiwa, ndio kila mtu ashindwe kunyonya maisha, tuache tu enjoy bana. Lakini mshikaji alikuwa hajapenda hata kidogo. Huyu mwanamke wake ni jao kinoma noma. Yaani mshikaji yupo kwenye wakati mgumu, lakini yeye yuko busy kabisa, anacheza mziki, ananyonya maisha. Basi kaweka mziki pale, kaendelea kucheza, anayakata maono, anayazungusha. Lakini mshikaji sio usiku sio mchana, amemmisi kweli baba yake. Ndio alikuwa kila kitu kwenye maisha yake. Kabidada kakaamka usiku, akanamwambia bibi, tafadhali, kikweli nimekumisi, nimemisi minjunjo na minjunjano, tafadhali bibi, kidogo tu nataka kidogo. Mshikaji akanamwambia tafadhali, mimi siko sawa na unajua hilo. Amna basi, kidogo tu. Mwamba kaona he, pumbavu nini? Yaani mimi niko kwenye msiba alafu unaanza kutaka minjunjo. Mwanaume gani huyu? Kwamba ukiwa na msiba ndio uweze kunjunja. Basi kibidada kawa kanalala kakiwa na hasira kubwa kweli. Na asubuhi na mapema kalikuwa kakijilembalemba na kakamwita yule dada wa kazi, njoo hapa taratibu, nilichokuagiza kiko wapi? Yaani muda wote unajishikashika tu, si ndio? Hapana madam, kanipa kazi nyingine. Kwa hiyo akikupa kazi nyingine it means kwamba nilichokuagiza mimi hutaki kufanya, si ndio? Alimpiga mwenzi pale. Ndio kabaki nashangaa, labda nikikuzibua hivyo ndio utafanya kazi kwa spidi, si ndio? Hapana madam, aliniagiza kwamba niandae breakfast ya wote. Yaani kwa kuwa amekwambia uandae ya wote ndio uachane na mimi, si ndio? Asa nakupa dakika 3 tu, dakika 3 uhakikishe kwamba umekamilisha nilichokuagiza. Ni kwamba dada ambaye anakwenda kwa jina la Balista alikuwa ni wa moto, sio poa. Alikuwa ni mtu ambaye anajua kutesa na kunyanyasa vibaya mno. Anamnyanyasa huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel, ambaye ni dada wa kazi humu ndani. Na ni wakati mwingine tunamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel alikuwa akiimba nyimbo ya huzuni kweli, huku analia na analia, anaonekana kabisa kwamba kuna mtu kammisi, kuna mtu kamkumbuka. Ilikuwa ni huzuni kweli kwa upande wake. Na muda si mrefu mshikaji akatimba, akabaki na mshangao, dada alikuwa akilia kweli, na akawa anamuuliza pale mshikaji, kwani shida nini? Tatizo ni nini? Kuna problem yoyote? Hapana, ni matatizo yangu tu mimi binafsi. Kiukweli nimewamisi sana wazazi wangu, sijawahi hata kuwatia machoni. Zaidi zaidi nilipokuwa niliona kwenye picha tu. Babangu na mamangu walipoteza maisha nikiwa mtoto mdogo kweli, kabla hata sijajitambua vizuri. Hakuna mtu ambaye alishawahi kunithamini, hakuna mtu ambaye alishawahi nipenda, wala hakuna mtu ambaye alishawahi niona mimi ni kitu chochote cha thamani kwenye hii dunia. Lakini yuko mtu mmoja tu ambaye aliiona thamani yangu na akanithamini, akanichukulia mimi mtu kama binadamu wengine, ambaye sio mwingine ni babako mzazi. Lakini cha ajabu, naye pia ameenda, amepoteza maisha kama wazazi wangu. Amekuwa akiniumiza siku zote za maisha yangu kwa sababu alikuwa ni mtu poa. Wakati mwingi nilikuwa napenda kusoma vitabu na ni mtu ambaye alikuwa akinifariji kweli na kuniambia ipo siku moja nitakuwa binti mkubwa. Sikutegemea, kwani kuna muda nilikuwa nikimaliza kazi naanza kusoma vitabu, akinikuta anigombezi wala kuniambia niendelee kufanya kazi zingine zaidi zaidi. Alikuwa akinipa moyo na kuniambia kwamba ipo siku moja atanilipia ada chuoni ili mradi niweze kumalizia elimu yangu. Lakini kinachoniumiza zaidi ni kwamba kwa sasa hivi hayupo tena kwenye maisha yangu. Mshikaji akawa anampa pole bidada kwa sababu bidada alikuwa akilia, ni huzuni. Mshikaji akaona no way, anahitaji kufarijiwa huyu. Basi mshikaji akawa anamfariji kwa bonge la kumbato. Mwamba kamkumbatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel. Kabidada kiujumla ni kwamba kapo kwenye huzuni kubwa vibaya mno. Muda si mrefu hutoka uamini, akatimba Balista. Nini ambacho kinaendelea? Mnakumbatiana si ndio? Hamna jamani, hamna vipi? Wakati kila kitu nimeona unamkumbatia huyo kibelenge si ndio? Unamkumbatia huyo kalungwe. Hapana, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Sio unakosea, aka nimekaona tangu mwanzo kanaonekana ni kamalaya malaya. Kakikuangalia kuna namna kana kuangalia fulani hivi, kanaonekana ni kamalaya. We kamalaya, ukome tena ukomae, mkome mwanaume wangu kwa sababu nitakuja kukufanya Kitu kibaya, nitakukili. Alafu kakamchukua mshikaji akawa kanamvuta na kumpeleka chumbani. Akataki mwanaume wake aguswe, lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel ilikuwa ni huzuni tu kwa upande wake. Huku upande wa madam hutoka uamini kwamba kuna mtu alikuwa akiongea naye na akawa anamwambia kwamba nadhani muda umefika sasa, hatuna muda mwingine wa kupoteza. Unadhani alikuwa akiongea na nani? Na siku ya leo hutoka uamini, ilikuwa ni siku ya kikao. Wakili kaja. Huyu ndo wakili wa babake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William, na alikuwa akitangaza urithi ambao Mdingi alikuwa ameuacha. Kampuni kamwachia mke wake ambaye anakwenda kwa jina la Octavia, na magari yote kama Lenji, BMW, V8 pamoja na Lamborghini vyote atapewa mke wake ambaye anakwenda kwa jina la Octavia. Alafu William atapewa ile IST ambayo ipo kwenye gereji nyuma ya nyumba, ile ndo ataimiliki, na asilimia 90 ya mashamba atapewa Octavia, lakini asilimia 10 ya mashamba atapewa Williams. Utoka uamini ni kwamba mali zote Mdingi kamrithisha mke wake asilimia 90 na asilimia 10 kamrithisha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Utoka uamini ni kwamba mshikaji aligoma, siwezi kusikiliza huo upumbavu. Yaani mmenitungia vitu vya kijinga hapa alafu mnakuja kuniambia, si ndio? Lakini huo ndo waraka ambao aliuacha babako. Hapana, hawezi akamrithisha mali zote mwanamke wake. Tena sio mwanamke wake tu, ni kimada, kwa sababu hana hata mtoto wake. Kwa nini amrithishe mali zote na akaniacha mimi mtoto wake? Ni jambo ambalo haliwezekani. Huo waraka mmeutengeneza, hakuna waraka wa kweli kabisa. Babangu hawezi akautengeneza waraka kama huo kwa kuweza kumrithisha mali mwanamke ambaye alikuwa ni kimada tu kwa upande wake. Lakini huyu akili alikuwa akimwambia kwamba inabidi utulie. Nitulie kivipi? Nitulie kivipi wakati unaonekana tu kabisa kwamba umetumwa wewe? Hapana, hajatumwa, ndo wakili wa babako. Ukizungumza hivyo maanake unapingana na kile ambacho babako amekiamua. Kumbe na ndo maana babako alikuwa akisema kwamba wewe hauna adabu, ndo sasa hivi naona. Sikia nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamke, hata mara moja usije ukaninyoshia kidole na msije mkajidanganya kwamba mnaweza mkanidhulumu mali zangu kirahisi namna hiyo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Alafu mshikaji akawa anajichenga, hawezi kumdhulumu mali kirahisi namna hiyo. Mshikaji kagoma, hawezi kudhulumiwa mali zake kirahisi namna hiyo. Na mshikaji alirudi chumbani akiwa na hasira kinoma noma. Oh jamani baby, nini ambacho kinaendelea huko? Vipi wamekukela? Ah, tuachane nayo lakini baby, twende club tuka enjoy, tuka bang, tuka celebrate, nipendeze, tukacheze cheze kula. Ah, kikweli baby itakuwa happy kweli. Nipeleke club bana. Ah, mshikaji akakasirika, wewe pumbavu zako nini? Yaani unaona kabisa kwamba niko na stress alafu unaniambia nikupeleke club. Basi mwamba alijichenga akiwa amekasirika vibaya mno. Na ni wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa na huzuni hapa. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel akamfuata, akamwambia tafadhali naomba uniache kama nilivyo. Kuna kitu nilikuwa naomba niweze kuongea kidogo tu tafadhali. Nimekuambia hivi, naomba uniache kama nilivyo. Ni muhimu eti tafadhali. Nimekuambia hivi, naomba uniache nibaki peke yangu. Sihitaji kuzungumza na yoyote, lakini ni kuhusiana na urithi wa babako. Mimi ndo kabaki nashangaa. Niambie vipi, kuna nini? Bidada ndo akaanza kumsimulia mshikaji kila kitu. Kuna siku alikaga na babake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William, na Mdingi akawa anamwambia kwamba unajua siku nikipoteza maisha nahisi tu kuna kitu kibaya kitatokea, na ndio maana leo nakwambia haya mwanangu, natamani siku nikipotea, nikipoteza maisha aweze kupata asilimia 80 ya mali zangu zote, alafu wewe hapo Annabel upate asilimia 10 na Octavia aweze kupata asilimia 10, na nitakupatia baadhi ya document kuhusiana na urithi wa mwanangu ili mradi uweze kuzitunza, kwa sababu huyu mwanamke simwamini hata kidogo. Nesi ni mwanamke ambaye atakuja kunisaliti siku moja kulingana na tabia zake ambazo ninaziona. Ndio hivyo, alinipatia dokumenti niweze kuzitunza na niko nazo mpaka sasa. Ziko wapi? Ziko wapi hizo? Zipo. Sema nilizificha kule kule chumbani kwake, lakini nitawezaje? Kwa sababu madamu akiniona itakuwa ni kesi. Basi mshikaji akamwambia twenzao, ili wanaenda ghafla, si akatimba yule Delila. Hivi nini ambacho kinaendelea hapa? Huyu dada tutamuita Delila kwa sababu amefanana na Delila kinoma noma. Nini ambacho kinaendelea? Yaani nyinyi wawili mnaongozana, mnaenda sehemu, mnaenda kunjunjana au mnapelekana wapi? Lakini bidada akujibu utoka uamini kwamba kalihitaji kumpiga kiganja, mshikaji kazuia. Nini ambacho unakifanya wewe? Unajikuta nani by the way? Yaani unajikuta nani? Unadhani unaweza ukapiga kila mtu humu ndani? Emjichenge bana. Twenzao bana, tukakamilishe misheni yetu. Tukabaki na shangaa, misheni gani tena? Huku mwamba alitimba na bidada mpaka chumbani kwa babake. Basi bidada alichokifanya Akaenda kutafuta zile dokumenti ambazo Mdingi alimkabidhigi yeye aweze kuzihifadhi. Basi akamletea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Mwamba kuangalia, ni kweli bana, ni dokumenti ambazo babake alikuwa ameziacha kwa sababu ya mshikaji, kwani alijua tu kwamba ipo siku moja mshikaji anaweza kuzungukwa. Basi mwamba alitimba na dokumenti mpaka kwa yule bishangazi. Check hizo, ni nini tena? Fungua usome fala wewe. Basi yule bishangazi akawa anafungua taratibu. Mlijikuta wajanja, si ndio? Mkajikuta mna akili nyingi kuliko mimi. Kivipi, unamaanisha nini? Babangu alikuwa akiwasiliana na mimi wakati wote, na alikuwa akiniambia kwamba kuna dokumenti ameziacha na akanielekeza sehemu ambayo alikuwa amezihifadhi, na ndo hizo hapo. Nyie mkajikuta wajanja, mnahitaji kunidhulumu mali, si ndio? Hapana, hii ni kitu ambacho umetengeneza. Kila kitu cha ukweli ni kile ambacho kipo kwa wakili. Huwezi kuniambia chochote. Kila kitu cha ukweli ndo kipo humo. Lakini huyu bishangazi alikuwa hahitaji kuelewa chochote. Hakuna chochote ambacho anakielewa. Anachokitaka na anachokisema ni kwamba yeye ndo mrithi wa zile mali zote ambazo babake na mshikaji alikuwa ameziacha. Alafu bishangazi akawa anajichenga, mshikaji anacheka tu, huku bishangazi alikuwa akilalamika kuba babake. Hii imewezekanaje? Imewezekanaje hii? Lazima nifanye kitu, lazima nifanye kitu. Huku mwamba alikuwa amepumzika zake na kademu kake kakatimba hapa, Kadelila. Kiukweli jamani bebi, unanionaje kwanza nilivyovaa? Mshikaji akasema tafadhali, naomba uniache kwa sababu siko sawa hata kidogo. Tafadhali, bado nipo kwenye wakati mgumu. Wakati mgumu kivipi jamani? Muda wote wewe ni mtu wa kuomboleza na kulala. Ni siku ya 4 sasa bebi, hujanipeleka klabu, hujanipeleka shopping. Kiukweli bebi, mimi nahitaji kwenda shopping. Nataka nguo mpya, nataka nipendeze zaidi hapa. Tafadhali nipeleke shopping haraka iwezekanavyo. Hivi una akili timamu? Yaani unaona kabisa kwamba nipo kwenye wakati mgumu, alafu nataka nikupeleke shopping. Hivi una akili wewe mwanamke? Badala unifariji, ndio kwanza umekuwa ni mtu ambaye unaniletea mastresi. Lakini kabidada kakamsonya mshikaji, alafu then kaka kanajichenga. Kanamletea mambo mazito mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William. Mshikaji alikuwa akihuzunika vibaya mno. Na utoka uamini, mshikaji ikabidi awe anatengenezwa karibu na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Annabel. Huyu kidogo alikuwa akijua wakati mgumu ambao mshikaji alikuwa akiupitia. Yeye ndo akawa mfariji kwake. Lakini yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belista alikuwa hamfariji kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Williams. Na dada letu linakwenda kwa jina la mdada ambaye hataki kumfariji mpenzi wake ni kinyesi tu. Hatimaye sasa msanii wangu Kamba The Don ametoa wimbo mpya, na wimbo huo unaitwa Mwaka wa Kujipongeza. Ni wimbo mkali kinoma noma, na kama na wewe unahisi mwaka huu ni mwaka wako wa kujipongeza, basi issue ni simple tu. Ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don Mwaka wa Kujipongeza. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya, utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.